Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa Mburahati Mabibo jijini Dar es Salaam wanalalamikia uwepo wa tabia zinazoashiria mmomonyoko wa maadili, ikiwemo uwepo wa vikundi vya wanawake wanaocheza miziki wakiwa na nguo zisizo na maadili, hali inayotajwa kuwakera baadhi ya watu katika maeneo hayo. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema kumekuwa na tabia baadhi ya watoto wa kike kucheza mziki huku wakiwa na mavazi yanayoonyesha maumbile yao, huku wakisema wana vibali vya kufanya hivyo.
Kwa sababu unakuta vijana wadogo ni wanetu, miaka 15, 12, 16, unawakuta wamevaa sare, wanakudua nguo, wanavua nguo, wanakaa maumbile yao uchi. Sasa tunashindwa kuelewa hii sasa ni nini maana yake hasa.
Sasa wengine unakuta wanatembea barabarani, mtu ananyanyua nguo kabisa, anakaa uchi mpaka yani kwamba macho yanaona, lakini unajisikia aibu kwa sababu kile anachokifanya unaona yule ni mwanangu, alafu pembeni huko na mwanao, kwa maana baba naye anaangalia labda anafurahia lile, lakini hapana.
Kwa kuwa ubaya unavuma kuliko wema, watu wanaona sehemu fulani watu wakivunja maadili, inaonekana kwamba watu wote wa eneo lile hawana maadili. Si wote, ni baadhi yao tu.
Tuendelee na Kurasa. Wazazi na walezi mkoani Geita wameiomba serikali kutoa bei elekezi ya vifaa vya shule, kwani kuna baadhi ya wafanyabiashara wanapandisha bei ya vifaa hivyo kutokana na uhitaji kuwa mkubwa kipindi hiki cha muhula wa kwanza wa masomo. Wakizungumza na Kurasa, wazazi hao waliokuwa sokoni wakinunua vifaa vya shule kwa ajili ya watoto hao wamesema kuwa baadhi ya vifaa vya shule vyenye bei ya juu ni elimu, sare za shule pamoja na viatu vya wanafunzi.
Mimi kama mzazi labda niombe serikali kuwe na bei elekezi kwa wauza vifaa hivi, kwa sababu inawezekana wana bei wanayoelekezwa hawaifati. Sasa tunaomba serikali iwe inafuatilia kuona kwamba kama bei nayo walioelekeza inafuatwa.
Uniform ndo zinakuwa na bei kubwa zaidi kuliko hata vifaa vidogo vidogo vya shule. Wafanyabiashara wajaribu kutuangalia, kwa sababu vile vitambaa ni vya wakati fulani, si kwamba vinakuwa endelevu.
Bei ya viatu haijabadilika, ni ile ile, sema tu hali ya uchumi ndo mbaya. Kwa hiyo mzazi anajikongoja kulingana na jinsi alivyo mfukoni.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva wa bodaboda eneo la Ubungo Maji jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kupitia mamlaka yake kuweka matuta ya kusaidia magari kupunguza mwendo katika eneo hilo kutokana na uwepo wa ajali nyingi zinazosababishwa na mwendo kasi wa madereva ambao pia huchangia na eneo hilo kuwa na mteremko mkubwa. Wamesema zimeshuhudiwa ajali nyingi katika eneo hilo lenye pundamilia ambapo watembea kwa miguu huzurika pamoja na madereva bodaboda, ambapo wameshauri eneo hilo kuwekwa mataa au kuwekwa matuta yatakayosaidia magari kupunguza mwendo.
Hapo ajali sana sana hapo zebra hapo imekaa kwenye mteremko. Kwa hiyo hata mtu anaona tuta kule ni dogo. Kwa hiyo gari kuna muda mwingine mgeni wa nje, kwa sababu hiyo barabara ni barabara kubwa. Na kuna magari hapo anashuka, mwingine hajui kama kile kibango chenye cha zebra kile kule kimefichwa hakionekani.
Kama sasa serikali ingeweza kufanya utaratibu labda kuanzia juu kule wakaweka matuta kadhaa, yaani kule down inapoanzia kule wakaweka matuta kadhaa, gari zikawa zinakuja kwa utaratibu yani.
Mimi ninachokiona hapa, labda matuta yangeongezwa. Pale wameweka tuta kubwa, hapa angeweka kama rasta rasta kidogo ingesaidia.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.